Isaya 28, kama umefika pamoja na mimi, tunasoma kuanzia ule mstari wa 14 mpaka ule wa 19, tupate kuona nini Mungu anachotaka tuone siku ya leo. Nitakutangulia kusoma katika jina la Yesu. Asema, basi lisikie neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita alitatufikia sisi. Kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Mstari wa 16, kwa ajili hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Yeye aniaminie hatafanya haraka. Mstari wa 17, nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni na haki kuwa ndiyo timanzi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatagharikisha mahali pa kujistiri. Mstari wa 18 asema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Amen. Kristo Yesu apewe sifa. Tunaona kwa habari ya maneno haya, ukiona kuanzia mstari wa 14 anazungumza kwa habari ya mtu mwenye kiburi. Anapozungumza mwenye kiburi, nataka nikwambie mtu wa Mungu, mtu ambaye ameshikilia maisha ya mtu huwa anajivuna, ana kiburi. Tathmini nyingine ambayo tunataka kuiona hapa kwenye kile kitabu ambacho cha Matendo ya Mitume ambayo tulikuwa tukifundishwa hapo nyuma, ikizungumza adui wa haki yote ambao tunajua ni Ibilisi, ambao maajenti wake wanajulikana kwamba ni waganga wa kienyeji, ambao watu wanaojulikana ni washirikina. Ni mtu ambaye ameshikilia maisha ya mtu, yamkini ameshikilia ndoa yako, yamkini amemshikilia mume wako, yamkini ameshikilia watoto wako na uchumi wa kwako, na kwamba hataki kuachia kiurahisi. Huyo ndio Biblia inapomzungumza hapa, inazungumza mwenye kiburi. Kwa nini anajivunia kile alichokishikilia? Kama ameshikilia nyota yako, anasema kwamba huwezi kufurukuta. Kama amemshikilia mume, ndio hiyo ambayo mama utakuja kwenye maombi, utakuwa unaomba sawa, utakuwa unapambana kwa habari hapa, lakini anasema ni mpaka mimi. Hicho ni kiburi. Tulisoma kwenye ile Zaburi ya 140, kama kuna watu ambao walikuwepo tukiwa tunazungumza hapa, akiwa anazungumza kwamba wenye kiburi wamenifichia mtego. Kwa nini wakufichie mtego kama hawajui thamani au hawajui ni wapi unakotaka kwenda au ni hatua gani ambayo unataka kupiga? Anakuwekea kiburi, anakuwekea mtego kwa sababu gani? Anasema amefunga miguu kwa kamba, kule tuliposoma kwenye Ayubu. Sasa leo nataka tuone kitu kimoja hapa. Tunaenda kushughulikia roho ya mauti iliyomshikilia mtu yoyote kwa kiburi, kwa mujibu wa hilo neno, iliyoshikilia maisha yako. Yamkini kwamba unajitahidi kweli kuja kwenye maombi, yamkini unajitahidi kufunga, yamkini unajitahidi kuomba maombi ya namna tofauti tofauti na kulisoma neno, lakini unabaki pale pale. Hicho ni kiburi ambacho adui amekushikilia nacho, na kwamba hilo agano la mauti nataka leo tuende tukabatilishe. Kila mmoja apite maeneo ya kwake akibatilisha mauti iliyoshikilia. Yamkini imeshikilia uchumi. Ni ukweli kabisa kwamba kila mtu aliyoko mahali hapa anahitaji fedha. Kuna mtu ambaye anahitaji fedha hapa? Nyosha mkono kama uhitaji fedha, nyosha tu juu. Kila mtu anahitaji fedha. Nataka nikwambie, ukiwa na hela, mtu wa Mungu, hutakuwa kama ulivyo. Uko hivyo kwa sababu tu hauna pesa. Ila pesa isije ikakusababisha ukainua kiburi, ukawa kama huyu mtu hapa. Hapa Anazungumza maneno haya ili turudi tuangalie. Anasema basi lisikie neno la Bwana enyi watu wenye dharau mnaowatawala. Kumbe akishakuwa na kiburi anakutawala. Kule kwenye Isaya ile 26 ule mstari ambao tulikuwa tukiutembelea hapa, hebu turudi nyuma tuangalie tu 26 ule mstari wa 13. Nataka tu tukaze kitu hapa alafu tuingie tuombe. 26:13 anasema, E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako nitalitaja jina lako. Anasema, E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi yako wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalitaja jina lako. Kumbuka hapa bado inaendelea kutuonesha kwamba hao mabwana wengine yamkini wanaweza kukuacha vizuri kabisa ukakaa kwenye ndoa, lakini kwenye eneo la uchumi ikawa adui ndio amemiliki. Ndio maana kila unachotaka kukiwaza kukifanya kinakufa. Unaweza ukafanya biashara hii ikafikia mahali badala ya kuwa na maongezeko, badala ya kuwa na roho ya uzazi inakufa. Kumbuka kila kitu Mungu ambacho alichokifanya chini ya jua, baada ya kwamba amefanya ule uumbaji na hata akaja akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, alisema kila kitu ni chema, si ndio jamani? Ndio maana unaona kwenye Yeremia 29 mstari wa 11 ile anapozungumza, nayajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, wala sio mabaya. Kama sio mabaya, haya mabaya yametoka wapi? Kama sio adui ameyasababisha nini mabaya? Nitamshangaa mtu ambaye hataona thamani ya kushughulikia roho ya mauti kwa ajili ya maisha yake, atakayekuwa ashughulikii roho ya mauti kwa ajili ya ndoa yake, atakayekuwa ashughulikii roho ya mauti kwa ajili ya nchi, atakayekuwa ashughulikii roho ya mauti kwa ajili ya huduma hii ya Adonai. Ni watu wangapi? Ninaamini kuna hata baadhi ya watu wengine hapa ni mashuhuda kabisa. Kama hujawahi kusema basi ulishawahi kusikia. Wengine wakitamka maneno wanayotamka, sitaki niyatamke sana kwa habari hapa, kuitakia mabaya huduma hii, kumtakia mbeba maono, kutakia watumishi wa huduma hii mahali hapa. Oh, ninataka nikwambie mtu wa Mungu, tunakwenda kupangua mauti yoyote iliyoachiliwa. Oh, yamkini ingine ikakatisha watu tamaa kabisa. Wako wengine walikuwa hawaje Adonai tu kwa sababu wanasema kuna vita ambavyo vinaibuka ndani yao, lakini ungefahamu thamani ya kusimama vizuri mbele za Mungu, pangua mauti. Nataka nikwambie hapa ndio mahali pako, mahali perazimu ya kwako, ndio mahali ambapo kuna mafunuo ya kwako. Ndio maana adui lazima waanze kukusumbua na maneno. Oh, usiogope vitisho. Oh, tunajua tunao jemedari ambaye ni Yesu, ambaye aliyeshinda kifo, kaburi na mauti. Kama alishinda, Biblia inasema na wewe pia utashinda. Haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Ninaomba tuone kwa habari ya maneno mengine hapa kidogo, kile kitabu cha Zakaria, ili tupate kusimama tuombe. Zakaria ile sura ya 4, kama sitakosea, sura ya 4 kitabu cha Zakaria. Anazungumza maneno yao kuanzia ule mstari wa 6. Sura ya 4 Zakaria mstari wa 6 na ule wa 7. Akajibu akaniambia akasema, hili ndio neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza, si kwa uwezo, wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kumbuka akizungumza Bwana wa majeshi ni Bwana wa vita. Mstari wa 7 asema, nani wewe e mlima mkubwa? Anauliza, ni nani e mlima mkubwa mbele za Zerubabeli utakuwa nchi tambarare na yenye nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa na vigelegele vya neema na neema alikalie. Kristo Yesu asifiwe. Nataka tuone nini hapa. Anazungumza, wewe ni nani mlima mkubwa e Zerubabeli mbele za mtu huyu?
Unaenda mbele za Mungu, unamwambia ni nani wewe ambaye ni mganga wa kienyeji? Ni nani wewe mshirikina? Ni nani wewe adui ambaye unaomiliki nyota yangu? Ni nani wewe ambaye umeshikilia uchumi wa kwangu? Wewe ni nani juu ya neno la Mungu ambao unakaa juu yangu ili kunitawala? Kwamba kwa habari ya hiyo, yani usiruhusu bwana mwingine yoyote ambaye, kumbuka, si Kristo ambaye ndiye anatawala juu yako, akae juu ya maisha yako, akae juu ya ndoa yako, akae juu ya mke wako, akae juu ya watoto wako, akae juu ya elimu yako, akae juu ya utumishi wako. Yamkini mwingine na kitu cha utumishi kabisa hapa, lakini akinyanyuki, kila anapotaka kuomba vita inakuwa kubwa. Leo nataka tuende mbele za Mungu tukabatilishe mauti yoyote yoyote, na waganga wa kienyeji na wasikie, na mapepo na mizimu na isikie, na majini yote, na kama kuna agenti hata aliyokuja hapa kwamba nyuma yake amebeba roho ya uchawi, nataka nikwambie, hebu nenda shughulikia leo, utamwona Mungu akikuinua. Ninaomba usimame. Ninaomba usimame kwa haraka. Kama utakuwa umenisikiliza vizuri, umepata ufahamu kidogo, ni kwa habari ya kwenda kushughulikia mauti ambayo imeshikilia maisha yako, mauti ambayo imeshikilia ndoa, mauti ambayo imeshikilia huduma hii ya Adonai iliyokaa ikapewa assignment, ikapewa na sadaka, wakafanya walichokifanya. Lakini najua neno moja. Oh, Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, oh, Kristo akiwa upande wa kwetu hakuna wa kuweza kukaa kwetu, hakuna anaweza akatawala, hakuna anaweza akasimama. Kama ametawala kuanzia asubuhi mpaka majira haya, oh, ni majira ya kuachia. Kama kuna mtu anakubaliana na mimi, naomba fatana na mimi maombi haya. Sema, Bwana Yesu, wewe ni mkuu wa uzima, wewe ni mtakatifu sana, ni Mungu mwenye nguvu zote. Damu yako Kristo Yesu ingali ikinena mema upande wa maisha yangu katika Kristo Yesu, na kwa damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya kiagano ikapite ndani yangu na kunitenganisha na madhabahu yoyote iliyoshikilia maisha yangu, iliyoshikilia uchumi wangu, iliyoshikilia ndoa yangu, iliyoshikilia utumishi wangu, kwa damu ya Yesu. Leo hii nimelisikia neno lako, iko agano la mauti waliopatana nalo maadui zangu, maadui wa haki yote kwenye maisha yangu, kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye elimu, kwenye utumishi na kile ulichoniitia juu ya uso wa nchi, kwa damu ya Yesu. Leo hii nimelisikia neno lako kwa damu ya Yesu, na mimi fulani ninakuja mbele zako, ninapita kwenye ulimwengu wa kwangu wa kiroho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, nikibatilisha maneno yote yaliyopatana na kuzimu kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya utumishi wangu, kwa ajili ya uchumi, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, hebu pita kwenye ulimwengu wa roho, hebu batilisha chochote, batilisha madhabahu yoyote iliyokushikilia, iliyoshikilia ndoa yako, iliyoshikilia maisha yako, iliyoshikilia uchumi wako. Oh, kumbuka kwenye eneo la kiuchumi ni vita. Oh, sio kitu ambacho unaweza ukaachiliwa kirahisi. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, Baba mtakatifu, Mungu wa milele yote, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Kama Biblia imeniwekea wazi kabisa, ni nani ewe mlima mkubwa, ewe Zerubabeli, uliosimama juu ya maisha yangu, uliosimama juu ya utumishi wangu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninapita, ninabomosha kwa damu ya Yesu Kristo, nabomoa chochote kilichosimamishwa mbele yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Napita, nabomoa kwa damu ya Yesu Kristo. Wanazareti walichokijenga ili kunijengea ngome, kwa damu ya Yesu Kristo, kwenye eneo la kiutumishi, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la mahusiano, kwa damu ya Yesu Kristo, ili kwamba nimiliki uchumi. Baba, ninapita, ninabomosha hiyo misingi yote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ilo patano walilopatana na kuzimu, kwa damu ya Yesu nabomoa, kwa damu ya Yesu nabomoa, kwa damu ya mwana-kondoo nabomoa, kwa jina la Yesu nabomoa, kwa damu ya Yesu Kristo napita, nabomosha, maana umesema litasalia jiwe Juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa kwa damu ya Yesu. Nabomoa maneno yote ya kichawi, ya kishirikina kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Napita na bomoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nabomoa kwenye ulimwengu wa roho, nabomoa kwenye ulimwengu wa mwili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, dhidi ya patano lolote walilopatana na kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, waganga wa kienyeji, washirikina walio kwa ajili ya huduma hii, kwa damu ya Yesu Kristo nabomoa hayo maneno kwa jina la Yesu Kristo, nabomoa kwa damu ya msalaba, napiga nguvu zao kwa jina la Yesu. Pita, piga nguvu, piga nguvu za maadui kwa damu ya Yesu Kristo. Pita, piga nguvu zao, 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 piga nguvu zao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo, piga nguvu za maadui kwa jina la Yesu. Kwa nini waachilie mauti juu yako? Ona, Biblia imeweka wazi kabisa, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti kwa jina la Yesu Kristo. Kama una kitu cha thamani, kwa nini akujengee kwa damu ya Yesu? Kwa nini aweke mauti mbele yako kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya utumishi, kwa damu ya Yesu? Kumbuka atakuwa amekutafuta kukuua mara nyingi, ameshindwa, amerudi, ameachia agizo la mwisho ambaye ni mauti. Piga roho ya mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Batilisha mauti yote, batilisha mauti, batilisha mauti, batilisha mauti juu ya huduma ya Adonai kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, dhidi ya maneno mabaya kwa damu ya Yesu. Bwana, utete nao wanaoteta na huduma ya Bwana, upigane nao Kristo, wanaopigana na mbeba maono, wanaopigana na watumishi, wanaopigana na mwana Adonai kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ushike ngao na kigao, uchukue na mkuki wapinge, uiambie nafsi ya huduma ya Adonai, uiambie nafsi ya mbeba maono, wewe ni wokovu e Bwana, kwa damu ya Yesu. Waibishwa wafedheheshwe wanaotutakia mabaya, njia za maadui na ziwe giza na uteleze kwa damu ya Yesu.